Bro, unaona pale kwenye huko, kama unapenda ukuwe mtu bora, mtu mweko extraordinaire, acha boga. Juu boga njo kitu ya kwanza inaturudisha nyuma, na njo kitu ya kwanza inatufaa kwanza tunashindwa kuaccomplir ile mission yetu, tunashindwa kufaa vitu vikubwa. Njo ile nipenda nikwambie kwa siku ya leo, boga ni kitu kimoja kibaya sana. Ukishakielewa kama boga ni kitu kimoja kibaya sana, kwa vitu tena vya utarudilia tena maisha yako, na kwa makosa tena yenye hautafanyaka sa si vile inetrime. Unasikia sasa vile mwenzangu kijana, bwana, nilikuwa na chapitre hapa Bible hii bro. Ndio maana narudilia class, kama uko pale uko jeune unashindwa kusoma Bible bro, wewe kuhusu mafanikio unaweza jitayarisha ukutie pembeni, mnashindwa kuwa na soma, kuwa najifunza vitu vipya kila siku, Kuwa na jiupdate akili yako bro, utadanganyiwa na maisha itakuwa vile gisi wewe peke unataka bwana. Acha nigusia peko iko Psalms, iko Psalm 118 chapitre 118 verset 6 inasema hivi: The Lord is with me, so I will not be afraid. No one on earth can do anything to harm me. Unasikia? Ukoko mtu mwanajiaminia bro. Mimi njoo hapa na nini sulinye njoo hapa hivi. Unasikia? Gisi uko pale vile maisha yako unapasha kuwa kwa mtu mwanaaminia kama kila kitu kitafaulu. Unasikia? Hapana, kitu ya kwanza ujue kwanza, hapana kuogopa watu. Unasikia? Kitu ya pili, hapana kuogopa kushindwa. Juu kushindwa leo ni mwingine mwalimu, ukuwe na wewe vile. Kama ulisema kitu utakifanya, jitahidi ukifanya. Kitwale muda ngapi, bifaulu ama vishindwe, mjue kitawezekana. Unasikia? Njoo ile Biblia inasema the Lord is with me so I will not be afraid. No one on earth can do anything to harm me. Unasikia? Ukuwa na Mungu bro. Unaaminia tu Mungu kiukweli, maisha yako hakuna kitu itaweza kutisha mwa dunia. Ndio ile mimi nakwambia, hakuna kitu. Na kitu kutisha ikuwe ni shua yako, ikuwe ni wewe peke ndio mlichagula, ndio vitakuwa vile. Mais kama iko ndio mlichagula, utaona changement na utashukuru Mungu gisi maisha yako kwa kuwa bora. Ndio maana kila siku nakwambia kuwa mtu wa kuamini Mungu na kuwa mtu wa gratitude. Ukuwa mtu wa gratitude, vingine vyote ulipata, ulikula, ulikosa, vyote unashukuru tu Mungu kwa ile evenement ulipita. Sote kwa vile ulipata, vingine balivikosa. Sote kwa vile ulikosa, ulikuwa na besoin uvipate, sote vingelikutia mabaya, hautayua. You never know. Unasikia? Ni pale vile ujue tia Mungu mbele mkila kitu. Unataka toka mnyumba, ende unaomba Mungu akutangulie. Unarudia omba. Unasikia? Juma hii dunia mimi siona kitu gani? Unasi tu kwanza tuko na boga hizi tatu. Ya kwanza, boga ya kwanza kabisa najua tusumbua, boga ya jugement. Na oh, ndugu yangu ataniona dadangu ataniona kakangu ataniona ule rafiki yangu ataniona. Boga ya pili, unasikia? Boga ya kushindwa, ya kuogopa kushindwa. Mama, nikifanya hivi Yesu itakuwa Yesu we, nikitia hivi, nikiinvestir hivi vitakia potea. Oh, nikianza fa trading, oh, vitakia poteza. Oh, unasikia? Unasikia ile boga. Nyingine boga saa tatu ni ile boga yenye hautaki kufanya. Boga ya kuogopa tu, unaogopa tu na vitu vya julikane, kuogopa kesho, kuogopa kifo. Kuogopa vitu vyenye hauna navyo control. Vitu vya ukontrole. Bro. Kuko vitu kama vilisema vitafika, vitafika tu. Me kama ulifaa tu maisha yako gisi unafanya bro. Hakuna uogope kesho. Kesho unajua itakuwa nini? So na pale uogope fitiri. Fitiri unajua nini itakukuta. Opa ye kitu unapasha kuwa na tumika sai kwa hii moment présent. Passer action kwa hii moment présent. Utuna changement kitakuwa. Mais ukianza ogopa itakuwa ndakula nini kesho? Ndavala nini kesho? Ndaishi aye kesho? Bro, maisha yako unaipitisha hapana. Iye mimi nakwambia maisha yako unaitia pembeni. Unasikia? Ndio maana uko unajua maisha yako sio unatia option mbili. Tia option moja. Ireisire sasa ishinde. Ya maana ulipasia kwa action.
Na maisha yako yanakuwa bomba. Meboga unatafaa kitu unasema ina bwana, mimi nataka si au andika ka livre mfamilia yenu hakuna hata mtu mashaka andika kitabu. Wewe ndio unataka kuandika kitabu, sio unauliza shauri. Utakwambia nani wa kwenu kwanza mwashaandika kitabu? Nani ndio mweko na PhD kwenu? Hmm? Nani ndio mweko na degree kwenu? Ah, bro. Eh? Pale mimi tu sasa mimi ndakujibia. Mimi ndio ndakuwa wa kwanza, maana mimi nafungulia wengine milango. Eh? Nikifanya mimi ndio wa kwanza, nikiandika ile livre, ndakuwa wa kwanza nafungulia wengine milango, ndio wanaanza andika livre. Hmm? Uko fanya video, ulisomeaka wapi? Ulijifunzaka wapi? Ndio unaweza fanya ma advice. Hmm? Eske advice inahitaji mpaka mtu asome? Advice ni real life, maisha ya kweli tunaishi. Ndio tunajua mimi nakiaongea, ndio tunaongea hapa ku réseaux sociaux. Hmm? Ni hapana tu kujiopesha. Unasikia pale? Njoo ile yepsome nakwambia. The Lord is with me, so I will not be afraid. No one on earth can do anything to harm me. Bro, hii ni njoo nakwambia kwa mtu wa affirmation. Unasikia? Kwa mtu wa affirmation bro. Hii the Lord is with me, so I will not be afraid. Unasikia? Pale kuna shindwa, tia Mungu. No jamii ndio nakwambia kila siku sema mimi niko bora, niko na nguvu. Kama unajikuta ile saa hauna nguvu, nasema mimi niko na nguvu. Kama unajikuta ile saa hauna maarifa ya kuwaza, sema mimi nawaza vizuri. Kama unajikuta ile saa ile saa kwa mgrege sema niko na nguvu sana na ndafanya vyote vyenijaidia kufanya. Unasikia? Kama unakuta huya gusa kumio, sema mimi ndagusa nyuma miliari, sita ndagusa zaidi ya mamilio, zaidi ya mamiliari. Bro, unajitakia vizuri. Juu maisha kama ujitakie vizuri, hakuna mtu atakia kutakia vizuri. Unasikia hapa? Jesper David nyuma alisema hivi. Hmm? The Lord is with me, so I will not be afraid. Mungu kama Mungu iko na mimi, sina boga kitu chochote. Njoo ile na unacha maisha inakuwa mtu akuchukie, mtu akufurahie. Eh bwana, njoo Yesu peka alisema kama ni ndio yako iwe ndio, kama ni hapana yako ikuwe hapana. Unasikia pale? Kama ndio yako ikuwe ndio, kama ni hapana yako ikuwe hapana. Njoo maisha inasema vile. No one on earth can do anything to harm me. Hakuna mtu kudunia, Mwatafanya kitu, Kuniharibu. Eh? Ama kufanya kitu chochote kibaya wa maisha yangu, hakuna mtu kudunia. Njoo juu. Mkiona kitu mtu batu wengine kwanza kufanyia vibaya, batu wanakukwaza, watu wanakuzumu, ni wewe ndio muliruhusia vile. Mkiona vile mtu anaanza kukwaza, esquive, tunahisi Mungu atakulinda, Mungu pia atakupigania na kila kitu tenda kwa bomba. Njoo ile Bible hii inasema vile Bible. Naweza ni mimi nasomaka livre zote Bible na mimi nasoma na livre za development personnel. Juu niendelee kuwa le meilleur version de moi-même, na wewe vile uendelee kujikaza kujifunza juu kuwa le meilleur version de toi-même. Kile itwayo leo ujue, acha boga maisha yako, acha boga ya kitu chochote, na utaona kisi utafaulu. Hii mimi nakwambia. Utaona kisi utafaulu. Hii ndio kweli. Ukiacha tu bogo na kuatia boga yako tu ni cha kwa Mungu, basi kila kitu kinawezekana. Njoo ile. Eh bwana, mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Kama unafika kwa hii level bro, chikaze ufanye tu hivi, uklike tu pale kulombe kitu, subscribe na ushare na ucomment, ili tusijua nini ndio nakusaidia kwa hii video, tusipate nyingine video ziko size bwana. Mungu atubariki, tukutanane tena mu magrabo. Peace.